Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya Baba, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya Baba, na ijulikane anaweza. Mungu wa Eliya, Tumekusanyika, angalia. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Tumekusanyika, angalia Baba. Sisi wana wako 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 tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. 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 Angalia. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Angalia Baba. Angalia. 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 Angalia mioyo yetu, angalia maisha, angalia kanisa, angalia watu wako, angalia, angalia watoto wetu, angalia. Thank you, Jesus Christ of Nazareth. Tunakuabudu wewe Mfalme wa falme, pokea sifa na utukufu. Bwana wa mabwana, tunalihimidi jina lako. Tunakusema kwamba wewe ni Mungu, tunasema kwamba wewe ni tatu katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe Bwana, na liinuliwe mahali pa juu. Bwana uhimidiwe, Bwana Mungu wa mbinguni, ambaye Bwana ulitutoa Bwana katika matope. Bwana Mungu wa majeshi, mahali tulipokuwa tumekataliwa, mahali tulipokuwa tumeonewa, mahali tulipokuwa tumedharauliwa, mahali tulipokuwa Bwana hatuna heshima. Yesu Kristo katutoa hapo mfalme na kutupandisha Bwana katika Bwana ikulu, katika mahali pa wafalme Jehova, katika mahali Bwana pa heshima. Ninalitukuza jina lako Jehova, Bwana mwanzo wa wokovu wetu, mwanzo wa furaha yetu, mwanzo Bwana ya kwako mbinguni, wa ushindi Bwana wa wanadamu. Ninakutukuza wewe.
Umetuita Bwana kutoka kusini, umetuita Bwana kutoka Bwana kaskazini, umetuita Bwana kutoka magharibi, umetuita Bwana kutoka Bwana mashariki. Bwana umetukusanya mahali hapa Bwana, ni kwa sababu Mfalme ya kusudi lako la kufanyia ibada. Bwana wangu, tunakuomba Mfalme, ninalilia Bwana jina lako kwamba Bwana kashuke mahali hapa Bwana, kwa wingi wa malaika wako na kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Bwana ukalijaze hekalu hili ili kwamba Mfalme, kila Bwana ibada inayoendelea Bwana mahali hapa Yesu ikakupendeze, ikaweze Bwana kuwa manukato mbele za uso wako Bwana, kupitia Bwana kwa ibada hii Yehova, watu wako wakafunguliwe, watu wako Bwana wakaione nuru yako, watu wako Bwana wakaweze Bwana kuona mabadiliko katikati Bwana mwa maisha yao. Yehova, waliokata Bwana na kukata tumaini, Yesu kawarudishie Bwana tumaini. Bwana Mungu ushuke wewe, waliofungwa mikatale, nenda Bwana ukaikate kate. Jehova, mchana wa leo ninakukaribisha, njoo Bwana kwa mwaliko mkuu Bwana, kawe Bwana wingi Bwana wa sifa mahali pengine Bwana, ukazunguke ukatamalaki Bwana, uwepo wako Bwana ukatuzunguke mahali hapa, tukaone Bwana Mfalme fadhili zako ewe Jehova Baba katika kila sehemu ya ibada hii Baba, tukauone Bwana mkono wako ukituwezesha. Ninabarikisha Bwana ushika mikononi mwako tunapoenda Bwana kulisifu jina lako Yesu. Baba, fungua Bwana vinywa vyetu, roho zetu Bwana katusafishe, katupatie Bwana sauti ya mfalme za kuweza Bwana kulipazia Bwana sifa jina lako, ili ya kwamba mfalme sifa hizi Bwana zikafike Bwana katika kiti chako cha enzi na zikaweze Bwana kupata kibali Bwana katika Bwana uwepo Bwana wa sifa mfalme, katika Bwana wingi wa sifa ewe Jehova. Baba, shuka uhudumie Bwana watu Baba, ukawaponye Bwana katika kipindi hiki, ukaweze Bwana kuwafungua katika kipindi hiki, ukaweze Bwana kuwarejeshea Bwana furaha na tumaini la uzima Bwana ndani ya maisha yao. Bwana Mungu, ninakuamini maana kila ninapokuita Bwana wangu Baba, ninajua unaitika, nawe Bwana hautapungua katika ibada hii, bali utaendelea Bwana kuwa pamoja nasi. Neema yako Bwana itutoshe, itoshe Bwana kila mmoja aliye Bwana mahali hapa, ili Bwana wakati Bwana unapofika wa kuweza Bwana kuitamatisha ibada Baba, tukae na jambo la kusema kwamba wewe umelitenda katikati Bwana mwa maisha yetu ndani ya ibada ya siku ya leo. Uhimidiwe na utukuzwe kwa sababu utaenda pamoja nasi hadi mwisho. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumshangilie Yesu. Tunapoenda katika sehemu ya sifa na kuuliza ufungue moyo wako uweze kumsifu Mungu kwa nguvu zako zote, maana amekupatia hizi nguvu. Hata ukiziliza yeye atakuongezea zingine. Amen. Kama unasikia mwili wako ni kama ambaye umefungika fungika, chukua imani hii, sema nitasimama na yeye aliye nguvu yangu atanitia nguvu, aniimarishe hadi mwisho. Mungu awabariki tunapoenda katika sifa. Karibuni waimbaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Pigia shangwe vigelegele. Haleluya! Wangapi wana furaha siku ya leo? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Kama una furaha siku ya leo, nyosha mkono juu. Kama Bwana Yesu asifiwe. Kama mbele yako kuna nafasi, jaribu kusonga hiyo nafasi. Songa hiyo nafasi. Na kama utasonga nakuja kushika mkono kusongesha. Songa mbele. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele. Tumeacha nafasi sana mbele, mbele ukaa nyuma. Songa mbele. Kama mbele yako kuna kiti ambacho kiko empty, jaribu kukava hiyo kiti. Tafadhali. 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 Vijana, ona upande huu viti viko empty. Songa, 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 songa. Hivi vitu vyote ni vyetu. Haleluya. Haleluya. Ama tunaogopa mbele. Kuna moto mbele. Kuna moto. Tuchukue vitu tuwekeshe nyuma. Haleluya. Haleluya. Ni wakati wa kumsifu Mungu. Haleluya.
Makofi ya juu kwa Yesu, makofi.
Haya, twende.
Inua, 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 inua. Inua Yesu. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Watoto wako na bariki sasa. Bariki, bariki, bariki waimbaji, bariki. Bariki, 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 bariki.
Tumekuona Baba ukitushughulikia, tumekuona Jehova ukitembea pamoja nasi. Hujawahi kutuacha, mfalme wa wafalme. Kila wakati Baba umekuwa mwaminifu, kila wakati Baba umetuzunguka kwa wema wako, mfalme wa wafalme. Tunakuregeshea sifa na utukufu asubuhi ya leo, tukisema Jehova unastahili. Tunakuregeshea sifa na utukufu asubuhi ya leo, maana Baba ni wewe peke yako ambaye unastahili sifa. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa kuwa Baba umetembea pamoja nasi. Tumekuona asubuhi ya leo Baba, umekuwa upande wetu Jehova. Tumekuona mahali hapa Baba, umeshuka mahali hapa Baba. Acha Baba wema wako ambao Jehova umetutendea ukaendelee kudumu katika maisha yetu Baba. Acha Jehova zile huruma zako ambazo umetuonyesha Baba zikaendelee kudumu katika maisha yetu. Tunakuinua, tunakutukuza mfalme wa wafalme. Tunakuregeshea sifa na utukufu. Tunakushukuru kwa sababu Baba hatungeweza bila wewe. Tunakushukuru Jehova ni kwa sababu ni wewe uliyekuwa pamoja nasi, ni wewe uliyekuwa upande wetu, na hakuna Yehova atakayekuwa juu yetu kwa sababu uko pamoja nasi. Acha Baba tukakuregeshea utukufu kwa kuwa Baba tumekuona katika kipindi cha sifa, tumekuona ukishuka kama neno lako linavyonena ya kwamba unashuka katikati ya sifa. Hivyo hivyo Baba pamoja nasi na mtaendelea kuwa pamoja nasi Mfalme, ili tukakuregeshee sifa na utukufu tutakapofika mwisho wa ibada hii. Sifa na utukufu ni zako, uinuliwe na utukuze, maana umetenda maajabu na makuu maishani mwetu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umebarikiwa, nataka uchanganye makofi yako, upige makofi kwa Yesu Kristo. Tumshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi asubuhi ya leo wako na furaha mahali hapa? Nataka kuona wale ambao wako na furaha. Wangapi wako na furaha? Kama utainua mkono najua huna furaha. Nimeona walio na furaha na nimeona wengine ambao hawana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi asubuhi ya leo kama huna furaha mahali hapa, nataka mwanzo mgeukie mwenzako mahali ulipo, mwangalie, kwa sababu unaweza kuwa umesema uko na furaha na huna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukupatia siri moja ya kujua mtu ambaye ana furaha. Katika Methali 15:13 inasema moyo wa furaha huchangamsha uso. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umwangalie mwenzako amechangamka. Nataka umtazame katika uso wake. Na nataka jawabu, sio ati nataka uniambie amefurahi, ako na furaha ama ako na amani. Ako na furaha. Pengine ni wangapi ambao wamekuja asubuhi wakiwa na furaha, wametoka majumbani wakiwa na furaha? Na wale wengine ambao wamekuja wakiwa wamekosa furaha, hawana furaha, lakini sasa wanasikia furaha. Ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Basi naona watu wote wana furaha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umefurahia kukaa katika nyumba ya Bwana, kama Zaburi 122 mstari ule wa kwanza unavyosema ya kwamba nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba, kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua wewe pia una amani, na najua kile ambacho kinakufanyisha unakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata kama umekuja hapa hukuwa na amani, lakini nataka kukwambia asubuhi ya leo, wale ambao wamekuja wakiwa wamekosa amani, wale ambao wamekuja wakiwa wamekosa tumaini, wale ambao wamekuja walikuwa wamekosa furaha, nakwambia ya kwamba unapoambiwa, Daudi akasema ya kwamba nikiambiwa tu twende nyumbani kwa Bwana basi ninapata furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko katika nyumba ya Bwana, kwa hivyo lazima uwe na furaha mahali hapa, kwa sababu huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anatupa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna amani, huyu ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kubarikiwa, kwake kuna baraka tele. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuinuliwa katika kiwango cha ajabu kutoka chini hadi juu, hilo analiweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa kila wakati ya kwamba tupende kufundishwa, tuwe watu wa kupenda mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekosa neno la asubuhi wamekosa kitu kizuri sana, na hicho ndicho ambacho kinaweza kikakufanya ukatoka mahali ulikotoka ukaingia katika nyumba ya Bwana ukakosa furaha ukiwa kule, ukakosa furaha ukiwa hapa, ukirudi nyumbani ukakosa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nini ambacho kinaweza kukufanya? Kwa sababu Daudi anasema ya kwamba kile kuambiwa tu twende kwa Bwana nilipata furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini ambacho aliona kilimfanyisha awe na furaha? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alijua kwamba hata kama niko na tabu zangu, hata kama niko na shida zangu, lakini ninapokwenda katika nyumba ya Bwana nitapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa kuhusu Gideon asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kama huna hakika, Gideon hakuwa na hakika.
Alitumwa lakini akawa na doubt, akawa hana uhakika na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho kinatukosesha amani. Unatoka mahali kule umekosa tumaini, unaingia katika nyumba ya Bwana pia unakosa tumaini kwa sababu huna hakika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapofundishwa, utakapomjua Mungu wako na Mungu atakapokuonyesha ishara kama Gideoni, kwa sababu alipoomba ishara alipata ishara za kwamba kweli huyu ni Mungu ambaye yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utakapomjua huyu Mungu ya kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu ambaye anaweza yote, hutaingia katika nyumba yako ukikosa amani wala furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, Bwana ameniwezesha, ninamshukuru kwa sababu ni yeye ambaye amenipa kusimama mahali hapa, si kwa nguvu na uweza wangu, na naamini hata wewe ni Mungu ambaye amekufikisha mahali ulipo. Nataka kutambua kwa majina yangu bado, kabla niendelee, naitwa Philip, nimeokoka. Bwana ameendelea kuwa pamoja nami, ndiye amekuwa tumaini, ndiye amekuwa tegemeo katika maisha yangu. Kuna mgeni asubuhi ya leo mahali hapa ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kukanyaga katika nyumba hii. Yuko? Nataka kujua kwa ishara ya mkono kama yuko mgeni. Tunapenda wageni. Usijifunge. Kama wewe ni mgeni, kuwa na amani. Jisikie kwamba uko nyumbani mahali hapa. Kuna mgeni mahali hapa? Naona mgeni mmoja pale, mkono. Ni huyo peke yake ndiye ambaye tumebarikiwa naye. Basi tupige makofi kwa ajili ya mgeni, kwa sababu tunapenda wageni. Na nataka kukuambia kwamba karibu katika nyumba ya Bwana, karibu sana katika kanisa hii ya SHELLA PEFA Church. Ujisikie uko nyumbani mahali hapa. Kama unaweza kumshuhudia Mungu, ungetaka tu kusalimia, pengine utaje hata majina yako, pia uko huru. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rehema. Nampenda Yesu, nimeokoka. Kwa hiyo machache, Mungu abariki.
Karibu sana. Ungetuambia unatoka wapi na umekuja uko pamoja nasi ama umekuja kutembea?
Bwana asifiwe. Nimetoka Malindi na niko hapa, tutakuwa sote.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Hapa ni mahali pa sawa kabisa. Kuwa huru unapoingia katika nyumba ya Bwana, kwa sababu hapa kuna amani. Kama hakuna mgeni wengine, basi tunaendelea kipindi cha ushuhuda. Yoyote yule ambaye ako na ushuhuda na angetaka kumshuhudia Mungu asubuhi ya leo, nafasi ni yako. Kama kuna ushuhuda unataka kunena ama kushuhudia matendo makuu, najua kila mmoja ako na ushuhuda na huwa tunakosa muda wa kuweza kushuhudia. Tutakapoamua kushuhudia hapa, tunaweza tukaishia tu na ushuhuda na tusimalize. Lakini ambaye amejisikia kwamba anaguswa, anamsukumo kwamba anataka kumshuhudia Mungu, ni wakati wako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Kwa majina yangu mimi naitwa Neema, ni mama, naitwa Matano. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa hiyo wiki iliyopita siku ya Jumatano, nilifiliwa na babu yangu Hadi. Lakini sikuweza kwenda kwa mazishi sababu alitoka jana Jumamosi na hata siku ya jana. Lakini nashukuru Mungu kwa mazishi alikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku aliokufa huyo babu yangu, siku yake ya sita ilikuwa Alhamisi, akakufa nyanyangu na kakake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru kwa kuwa tulipata changamoto, lakini nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo nitakuwa mahali hapa, nitakuwa huko sababu anatoka tarehe 9, nitakuwa huko Marafakata. Bwana Yesu asifiwe. Mniombee safari yangu.
Amen. Mungu wa faraja akufariji katika kipindi hicho, na naamini Mungu atakutangulia, atakuwa pamoja nawe. Kuna mwingine? Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mimi ni Mmoja wao katika kumtolea Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama hapa najua si kwa nguvu zangu bali ni kwa Mungu tu ndiye ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia leo tumepata mgeni. Sisi huwa tunapenda wageni kwa sababu kadri venye wageni wanakuja ndio tunaongezeka na ushirika ndio unazidi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa hivyo sister, sijui kama ni mama ama bado uko kijana, lakini sasa karibu, hiyo tutaongea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia ni kijana mzee, nilioa na ni baba wa watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. So nafurahi sana. Nilikuwa wakati mwingine nikisimama hapa nakaa kama kijana, lakini saa hii nasikia ni kama niko ngazi nyingine na nazidi kupanda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu aliniwezesha nikaitwa mtoto, nikawa kijana mpaka nimekuwa mzee na bado niko hai. So nikushukuru tu, Bwana Yesu asifiwe. Na pia hivyo hivyo bado natarajia mpaka kuona wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo wa Mungu na matumaini kwamba nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Basi sina mengi, ni hayo machache tu na Mungu awabariki.
Kuna mwingine? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu ikiwa leo ni mzima, ameniamsha salama. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku zote nikisimama huwa sitaji jina, leo nitataja. Jina langu naitwa Doreen, tena mimi ni mama wa watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Sande, kwa hiyo mimi ni mama Sande. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mahali hapa niwaambie matendo makuu ambayo Bwana anatenda katika maisha yangu. Mimi huwa nafurahia na kushangilia yale matendo ambayo Mungu anatenda katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huwezi kuamini yale ambayo Mungu ananitendea, lakini Mungu ananitendea mambo ya ajabu siku zote namshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mbele yenu mahali hapa, yule kijana wangu Sande mahali alipo yuko Makueni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaambia historia yangu ni ya kwamba mimi nilipata mtoto wa kwanza na kijana Mkamba, na yule kijana aliponiweka ujauzito akasafiri akaelekea Ujerumani, na kule Ujerumani alikaa huko na akapata citizenship, anaishi huko, anaishi Berlin. Bwana Yesu asifiwe. Ameishi huko siku nyingi na mimi sikuwa na contacts zake, na mtoto alikuwa mpaka sasa hivi nikiongea hapa ni mtu mkubwa wa miaka 27. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ndio mwanzo yani kukaa katika boma yao ambao babake alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya miujiza miaka yote nimeishi naye mwenyewe, nimemlea kama single parent, nimekaa na yeye kutoka udogo wake mpaka akasoma primary akamaliza, akasoma secondary akamaliza, akasoma university akamaliza, na nimeendelea tu kuishi na yeye, lakini mwenyewe hakuwa na furaha moyoni, akasema mimi sitaki kuishi kama mtoto ambaye sina baba. Bwana Yesu asifiwe. Niko na baba lakini simjui na sitaki kuishi maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati akaja akawa aggressive kiasi cha kwamba sasa ilibidi nichukue maombi, kwa sababu alikuwa ni kijana mkubwa amemaliza university na analia, anasema mimi sitaki kuishi bila baba, sitaki kukaa hivyo bila kumjua babangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nikawa najua tu yuko Germany, lakini hata sijui mahali alipo, sijui hata direction ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia katika maombi na Mungu akafanya miujiza, akaingia Facebook kwa sababu jina alikuwa analijua la babake, akaona jina la babake, akaona watu wana communicate naye. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kuuliza habari za babake, akaambiwa venye iko, mpaka akapata contacts zake, mpaka wakaanza kuwasiliana, mpaka akatuma watu wa kwao wakaanza kumpigia simu, mpaka saa hii ameitwa, amefika kwao nyumbani Makueni kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu ama si Mungu? Mimi singeweza kufanya hayo. Mimi mwenyewe Makueni sikujua, sikuwahi kwenda, niliachiwa tu ujauzito na nikazaa na mpaka sasa, lakini kijana Mungu amemsaidia na hata sasa hivi yuko kwa boma yao, wako sherehe huko, wanashangilia kijana wao katika hilo boma. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru yake ni Mungu mkuu, anatenda makuu katika maisha yangu, na natamani kuendelea kumuishia kwa sababu yale anayonifanyia ni makuu. Ingekuwa ni kwa ajili yangu mwenyewe singeweza. Yesu Kristo wakati mwingine akawa anazungumza akasema ya kwamba bila mimi hamwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo nimelihakikisha katika maisha yangu ya kwamba bila Yesu siwezi jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, tuendelee kumtegemea Bwana kwa sababu yeye ndiye msaada katika maisha yetu. Katika kitabu cha Zaburi 124 mstari ule wa 8 unasema kwamba jina lake ndio msaada wetu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, Mungu awabariki.
Kuna mwingine wa mwisho ambaye kuna ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia ni mzima siku ya leo, ninamshukuru Mungu. Amenilaza, ameniamsha nikijua ni mapenzi yake, si nguvu zangu. Na hakika kama ni mwanadamu ningeshindwa jinsi ya kulipa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru huyo Mungu. Nikisema nashukuru basi nina ile ya kushukuru. Bwana asifiwe. Ni mahali kama neno la Mungu huwa haliji bure, huwa ni upanga la kata. Bwana asifiwe. Wakati kama nimechelewa, lakini kuna maneno matatu manne nimeyapata yakiendelea. Bwana asifiwe. Ya kwamba hata mahali ambapo unaambiwa kuna kazi unaenda, ukirudi nyuma pengine una ile hofu, siwezi jipeleka, kilasi ambacho nimeenda hakistahili, siwezi jitokeza. Bwana asifiwe. Hilo pia nilikuwa nalo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitakatakata tu kwa sababu pengine muda. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nilichoanza kufika hii Lamu nilikuwa nikifanya tu kazi ya nyumba. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine nikawa nafanya, lakini roho yangu inasema natamani nipate kazi ya kwa wazungu. Bwana asifiwe. Lakini natamani na sijui kizungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini katika roho yangu inasema mimi natamani nifanye kazi mahali ambapo pako sawa, ili matekelezi yale ambayo nayahitaji au yako sawa. Bwana asifiwe. Basi niliendelea kila nikishika ile njia, ombi langu ni hilo, lakini sijui kizungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliendelea mpaka wakati ninatoka kule Lamu naelekea hapa Mararani, nikakutana na kijana anasema mimi ninajisaidia saidia na watu ambao hawakusoma kama ni ngumbaro. Bwana asifiwe. Katika roho yangu nilifurahi, nikasema hili pia ni moja limejitokeza. Bwana asifiwe. Sasa niliochukua hatua, nikarudi tena nyuma, nikamweleza yule mama wa nyumba ambaye namfanyizia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi nitaendelea kufanya kazi, lakini naomba masaa kadhaa nikitoka hapa nataka kujifunza mahali. Akasema kwani kuna kazi ama umepata nataka kujisongeza songeza? Nikamwambia hayakuhusu, lakini mimi nalotamani naomba ile kazi yako iwe na hili langu pia nitajitekeleza moja kwa baada ya moja. Akaniambia ni sawa. Basi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Niliendelea nikaendelea, natoka kule naingia huku, huko nachelewa, lakini wakati huo kwa sababu sikuwa na Bwana karibu, masaa ambayo nafikia mimi mwenyewe nayajua. Bwana asifiwe. Nang'ang'ana ile kung'ang'ana ili tumaini langu nataka kazi ya wazungu. Bwana asifiwe. Basi niliendelea nikaendelea mpaka ikafikia mahali yule aliyekuwa anatufundisha akasema basi wengine wanalipa lakini wengine hawalipi. Ilibidi nimwambie nitawasimamia hivyo hivyo niwalipe wale ambao hawalipi, kwa sababu wewe usiache kutufundisha ili tufanye nini, tuendelee. Basi tuliendelea mpaka yule mwalimu dakika ya mwisho akasema nimeitwa mahali fulani sitakuweko, lakini kale kadogo kadogo ambayo nilikuwa nimekapata hata nikasema hako kadogo pia nitashukuru, kwa sababu yule naye amegafilika, sijui ameenda vipi, sijui nayo ni mpango ya Mungu ama kumeendelea vipi. Bwana asifiwe. Mara shida nikapigiwa simu nikaambiwa natafutwa na nani, na mama mwingine pale anaitwa Umu. Huyo ni mama nilifanya na yeye, lakini kipindi kile tulipoachana aliniambia wakati nikitoka sehemu nzuri nitakuita. Sasa nilipoenda tukasalimiana jioni, akaniambia ni kweli, lakini nimepata mahali nimefungua, nataka uje. Nikamuuliza la kwanza, kuna wazungu? Akasema kuna wazungu. Sasa ile roho ya hofu ikaniingia. Bwana asifiwe. Kule njiani nilifurahi, lakini aliposema kuna wazungu, ile roho sasa hofu ikanijaa. Bwana asifiwe. Iliponijaa nikasema sasa mimi nimeomba ujasiri huu, ujasiri unaondoka, hofu ndio inanizidi. Bwana asifiwe. Lakini nikamwangalia yule mama nikamwambia, wajua mimi sijui kusoma, itakuwaje hawa wazungu? Akasema nitakuwa na wewe hata usijali, mradi vile wajua kupika kila kitu, mambo yatakuwa vizuri. Alinipa ule moyo, lakini nilipoondoka pale roho yangu hivyo hivyo ikawa imejaa hofu. Bwana asifiwe. Lakini nilipotoka kwa nyumba nikamwambia sasa ni huku ni kama kumjaribu Mungu. Niliomba nimepata na hofu inaendelea kujaa. Hii hofu inatoka wapi? Basi naomba tu Mungu aiondoe hii hofu.
Ili nitakapochukua hatua na kuenda niwe jasiri. Bwana asifiwe. Ile siku nilijaribu kuvaa kwenda huku, roho ikakataa. Nikasema sitaenda, naenda Lamu. Bwana asifiwe. Nilienda Lamu hivyo hivyo, yeye ikaendelea kunipigia simu. La mwisho nikamwambia mimi mahali kwa wazungu sipawezi, endelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia wewe endelea ama utafute mtu mwingine, mimi sitaweza. Bwana asifiwe. Maana nilijieleza vile ilivyo, sitaweza. Japo kule nilikuwa ngumbalo, lakini nilipata kidogo kidogo. Sasa kile kitanifaa kweli kule, ni roho inapigana, lakini ikaendelea ile ya kusema kwamba achana nayo, hata kabla kule ulikuwa wala. Basi nikasema hii roho isiwe pengine ni ya umaskini bado inaniandama, lakini ni hiyo hiyo ya umaskini ikawa ni kama nimeivaa. Nikasema acha nitaendelea tu kazi ya nyumba, hiyo ya kwa wazungu nitaachana nayo. Bwana asifiwe. Yule mama anaendelea kunipigia simu, basi akafikisha miezi mitatu bado ananisumbua. Nikasema wacha basi nitafute mtu ablock hii laini yake, kila akinipigia au hanipati. Bwana asifiwe. Niliendelea na ile hali yanisumbua mpaka akahitaji mtu akaniita, akaniambia waitwa. Nikamuuliza na nani? Akasema SHELLA. SHELLA kwa nani? Humjui yule ambaye amesema mimi ananiita? Akasema nafikiri ndio yule mama ambaye ulikuwa ukifanya naye kitambo. Nikamwambia nenda mwambie pale mahali ninapopajua hayuko, aligura. Bwana asifiwe. Sasa napata ule ujasiri ambao haunisaidii. Bwana asifiwe. Ni ujasiri lakini haukuwa unanisaidia. Bwana asifiwe. La niumba kwa sababu kule nyumba sijui ni wazazi, siwezi jilaumu wazazi, ni mchezo wa watoto ile ya kufikia mahali unakataa, unazama mahali, unaenda kudanganya. Bwana asifiwe. Basi ilienda vile mpaka mimi mwenyewe nikawa naona si kitu. Lakini ile mwezi yule mama na jioni akanitembelea akasema mimi nilituma na mtu hakufika. Nikamwambia mimi sikumuona huyo mtu, sikumuona kabisa, sikumuona. Basi tukazungumza pale, akasema basi kesho jioni usikose. Nikamwambia ni sawa. Basi iliendelea hiyo miezi mitatu ilipoisha ile waini akasema basi mimi nakuhitaji wewe uje. Nikamwambia mimi si nilikujibu wewe sijui kizungu, hapo nitakuja kufanya kazi gani? Hao watakuja wao nadanganya nije nije, alafu wakati na wewe ni mwewe na safari. Akasema tutakuwa sote sote. Nilichukua hatua hiyo siku kule, nikaenda nikamdanganya, nikamwambia mimi nataka kusafiri, nataka kwenda Mombasa huko, kwa hivyo baada ya miezi miwili mitatu nitarudi. Nimejaribu ili nikirudi huku nikiangalia hali si hali nirudi kule. Bwana asifiwe. Hiyo hali ilikuwa ngumu, ilikuwa inanisumbua. Bwana asifiwe. Yanisumbua basi yanisumbua. Lakini sasa aliposema yule mama, lakini usinidanganye kama umepata kazi mahali pengine. Nikamwambia siwezi kudanganya mama, mimi nitarudi, ni miezi tu kidogo, lakini mimi mwenyewe naaga nikijua kule niko 50-50, kule nikiona hali si hali, nafasi bado iko pale, nitaenda kuendelea na kazi. Sasa nilipoanza ile kazi pale mahali asubuhi, nikarauka mapema, wenyewe hata wamelala. Kapiga simu ni wateja, nikakaa kwa mlango. Alipofungua akasema pole basi umerauka wewe. Nimerauka. Hatuende, tulienda sote mpaka hapa, akanionyesha. Tukafungua mlango, tukaangalia ile hali pale vile ilivyo, akanionyesha pilau, biriani utapika, hapa ni kari, hapa ni vitu tofauti tofauti, pizza ni sawa. Nikamtikia, ni sawa. Si unaelewa? Nikamwambia kupika si shida, shida ni kizungu. Akani na yani hapo mahali nimefika, lakini nasikia ile roho imenitoka mpaka naongea na mimi, lakini nasikia ile hofu kabisa imejaa. Nikamwambia basi mimi kizungu ndio sikiwezi. Akasema basi wewe utaendelea tu kupika, mimi nitakuwa nawasikiza nikikuletea zile oda. Nikamwambia ni sawa. Basi mahali pale nilipoanza ile kazi, Bwana asifiwe. Nikakaa, lakini kama hakuna wageni unaweza jitokeza huku nje ukakaa. Siwezi. Naangalia mahali ambapo kuna sehemu ambapo hata mgeni akija hanioni, ninakaa hapo. Yule bwanake sasa akawa ni mtu wa jokes, akasema Haga wewe unakaa wapi? Nikamwambia si popote tu nakaa. Akaniambia ni wageni wakija waone mgeni nawe toka pale uzoeane nao. Naambia welcome welcome. Sasa yani nasikia hali ngumu, nasikia kusinywa. Yani pale natamani pageuke, niwe nimebadilika, niende sehemu nyingine asinione nimetoweka. Amesema atakaa na mimi, acha nijaribu niende mara ya pili. Sasa nilipoenda pale mara ya pili, kumbe mama amesafiri na asubuhi. Kuchukua funguo, kufungua na kufungua, lakini na zangu ya kusema nitaendelea kupika, natumai mwenyewe akishaamka yuai ameenda mali.
Nikajipa moyo, nifunge mlango au nifanye vipi? Lakini ile kuendelea robo nusu robo nusu, mara wakaingia ni wawili. Hapo